Welcome, welcome once again, subscribers and non-subscribers, when we are going to see the telephone conversations, maongezi ya simu, namna ya kujibu simu na kuongea nayo na kumaliza, how to make conversations in English and how to make conversation in Swahili. Hello, this is in English. Say hello, hello. Hi, hi, hello in Kiswahili. Hello, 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 habari, hello. Okay, so we say hello and in Kiswahili we say hello. Then the conversation may start. Maongezi yanaweza kuendelea hapa kwa Kiingereza. I'm Dr. Kamala from Mulago Hospital. I'm Dr. Kamala from Mulago Hospital. Mimi ni Dr. Kamala wa Mulago Hospitali. Mimi ni Dr. Kamala wa Mulago Hospitali. I'm Dr. Kamala from Mulago Hospital. Oh, good morning, Dr. Kamala. Oh, shikamo Dr. Kamala. Oh, good morning Mr. Dr. Kamala. Oh, shikamo Dr. Kamala. Morning, how are you? Marahaba, ujambo. Morning, how are you? Marahaba, ujambo. Morning, how are you? Marahaba, ujambo. Okay. I'm fine. I'm fine, Dr. Kamala. Welcome. Sijambo, Dr. Kamala. Karibu. I'm fine, Dr. Kamala. Welcome. Sijambo, Dr. Kamala. Karibu. It's like this, okay? Iko hivi sawa. It's like this, okay? Iko hivi sawa. Now you want to talk what the doctor wants to talk, what is want to talk. Eh? Hapa doctor anataka kuongea anachotaka kumwambia huyu mtu. Okay? Okay, he's going now. The doctor is continuing like this. We had an appointment to meet today at 4 p.m. Tuliahidiana tukutane leo saa 10 jioni. We had an appointment to meet today at 4 p.m. Tuliahidiana tukutane leo saa 10 jioni. Do you remember? Unakumbuka? He is asking, do you remember? Unakumbuka? Doctor asking the person, do you remember? Daktari anamuuliza mtu, unakumbuka? Daktari anamuuliza mtu, unakumbuka? That person is answering now. Yes, I remember well. Yule mtu naye anajibu, ndiyo, nakumbuka vizuri. Yes, I remember well. Ndiyo, nakumbuka vizuri. However, now the doctor is continuing. However, I'm very sorry. Doctor anajibu, hata hivyo, samahani sana. Hata hivyo, samahani sana. However, I'm very sorry. Okay, now the doctor is continuing. Can we make it tomorrow at 1 p.m.? Eh? Can we make it tomorrow at 1 p.m.? Daktari anaendelea hapa sema, je, tunaweza kufanya kesho saa 7 mchana? Tunaweza kufanya kesho saa 7 mchana? Can we make it tomorrow at 1 p.m.? Tunaweza kufanya kesho saa 7 mchana? Okay. Now he's continuing. Hmm? Oh, tomorrow at 1 p.m. afternoon? Yes. Anajibu sasa huyu mtu. Kesho saa 7 mchana? Ndiyo. Tomorrow at 1 p.m. afternoon? Yes. Kesho saa 7 mchana? Ndiyo. Now the doctor is asking, is it appropriate for you? Hmm? Doctor hapa anauliza, hii iko sawa kwako? Is it appropriate for you? Hii iko sawa kwako? Hii iko sawa kwako? Yes, no problem. I have time. Huyo mtu anajibu. That person is answering. Yes, no problem. I have time tomorrow. Ina maana kesho. Ndiyo, hakuna tatizo, muda ninao.
Very good. That's great. Vizuri sana. Imekaa sawa. Very good. That is great. Vizuri sana, imekaa sawa. See you tomorrow. Tuonane kesho. See you tomorrow. Tuonane kesho. Okay. See you tomorrow afternoon. Bye. Sawa. Tuonane kesho mchana. Kwa heri. Okay. See you tomorrow afternoon. Bye. Sawa, tuonane kesho mchana. Kwa heri. Have a nice day. Uwe na siku njema. Have a nice day. Uwe na siku njema. Thanks, same to you. Thanks, same to you. Asante nawe pia. Asante nawe pia. Okay, thank you for watching this video. Welcome once again. I advise you to subscribe na kuomba uweze kusubscribe ili ukibonyeza kengele ukibonyeza maneno mekundu yameandikwa subscribe, then itakuja kengele na yenyewe ubonyeze ili uwe unapata notification, kujulishwa pindi tunapotoa video mpya. When you click the button of subscribe, then the bell will come. You click the bell and then you will be notified whenever we make a video each week, two times or three times. Thank you very much and welcome once again.